You will never be ignored.
Hutarudishwa chini.
Hallelujah.
Haleluya.
People cannot ignore you.
Watu
You will be able to affect your generation.
utaweza kuathiri kizazi chako.
Don't close your workshop.
Usifunge karakana yako, fungua.
Open it. Don't say things are not working, let me close down.
Usiseme kwamba vitu havisongi mbele, wacha nifunge chini.
Don't rush to resign.
Usiharakishe kurudi nyuma ama kuacha kazi.
Usiende kujiuzuru kazini ati kwa sababu umeona vitu zimekuwa ngumu.
Kujiuzuru. Amen.
Wewe utajiuzuruje wakati hakuna pesa? Nani atakulipa? Kaa kwanza ndio usikuwe na haraka. Yaani hata kuna vitu ukitaka kufanya unaulizako watu wenye wameji resign kama sisi. Tukupatie kwa plan. Sababu sisi tushawahi resign. Na tukaona tukapewa 24 hours kurudisha vitu ya kampuni. Na haona kitu ya kurudisha, hata una transport ya kwenda kwako kuhamisha vitu na umeresign. Tena unaanza kutuweka kwa wall. Hapana. So before you do some things, know that the mountain of business is a mountain of influence.
Kabla hujafanya vitu vingine, jua kwamba mlima wa biashara ni mlima wa kuathiri
And it's not an easy mountain.
na sio mlima rahisi.
But the mountain of the Lord, the church, shall be higher than any other mountain.
Lakini mlima wa Bwana ili kanisa itakuwa juu zaidi ya milima mingine.
So when you stand in the mountain of the church,
Unaposimama katika mlima wa kanisa,
you are able to take the mountain of the media to use it
unaweza kuchukua mlima wa uitumie
to influence your generation.
ili kuathiri kizazi chako.
So I want to congratulate those who are opening businesses.
Nataka kuwashukuru wale ambao wanafungua biashara.
And if you open and close,
Na unapofungua na kufunga, kama ulifungua na umefunga,
if you opened and you have closed, I want to come and reopen it.
nataka niifungue tena,
Because it is the year of redeeming
kwa sababu ni mwaka wa kuleta tena na pia kupokea.
and repossessing. May you open your workshop again.
Hebu fungua karakana yako tena.
Open your workshop again.
Fungua karakana yako tena.
Go back to your farm again.
Rudi kwenye shamba lako tena.
Do smart farming.
Fanya ukulima dhabiti.
Amen.
Amen.
Is that all right?
Hiyo ni sahihi.
Amen. Receive your business back
Pokea biashara yako tena katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. That is your mountain.
Huo ndio mlima wako.
It will influence people.
Itaweza kuathiri
Anyone who dropped out of school because you did not understand the meaning of education, go back and finish your course.
mtu aliyetoka kwenye shule kwa sababu haukuelewa masomo yake. Rudi tena uende umalizie
Diploma in catering.
ukiwa umesomea diploma.
Go and finish diploma in catering.
Nenda umalizie diploma.
Go and finish diploma in tailoring and sewing and fashion and design.
Nenda umalizie diploma yako ya fashoni, ya cherehani na yoyote ile ambayo umesomea.
A man with skills
Mtu aliye na hekima
will eat in his doorstep.
atakula kutokana na hekima yake.
Utakula kwa milango yako. Mtu atakupigia simu, nataka nguo ya harusi.
Amen.
Utakaa kwa nyumba yako, umshonee nguo ya harusi, utampelekea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
A person with skill will eat at his doorstep.
Mtu mwenye ujuzi atakula kwenye malango yake.
Amen.
Amen.
Get some skills.
Pata ujuzi.
Don't love to be employed as unskilled laborer.
Usipende kuandikwa kama mtu ambaye hana ujuzi wowote.
Unajua wale watu unskilled, hao ni wa kufungua mitaro, kufyeka na kuchonga maua. Uandike kwa list, hawa ni watu wa wiring, mechanic, tailors, fashion design, saloonist. Na Mungu akupatie tu neema, unashuka tu magavana, miss, first ladies. Sio mimi, unasema mimi nitakuwa na deal na watu wa maofisi ofisi. Na wakinyoa unawapatia sodium peroxide. Kuna sodium peroxide. Una kali huku na kali huku ni 400. Mimi nakueleza. Ukiwa hauna pesa kwa mfuko leo, usinilaumu. Ni pesa Mingi, isipokuwa kuna mbinu ya kuipata.
Amen.
Akili, Yesu, kazi, pesa. So unaanzia hapa, akili. Unakaa unaona, watu wana shida ya maji hapa, si nianze mikakati ya kuleta maji na watu watakunywa maji. Maji unatoa mipombo iko una supply kwa tanki, naona watu wanakunywa. Sasa wewe unakaa tu kwa nyumba kuota jua na remote, utadaiwa mpaka vitanda ichukuliwe na usilie tena. Asubuhi ya leo, we want to give our offerings.
Tunataka tutoe sadaka zetu.
Are you ready to give?
Je, uko tayari kutoa?
Put your hands together for Jesus.
Weka mikono yako pamoja kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are talking about the great givers.
Tunazungumza juu ya watoaji wakuu.
There is a great giver in the Bible.
Kuna yule ambaye alikuwa mtoaji mkuu kwenye Biblia.
He's found in the book of Luke chapter 7,
Anapatikana katika kitabu cha Luka 7 mstari wa 3.
verse number 3. This man is called a centurion man.
Huyu mtu anaitwa msenturioni, yule mwakida.
Akida. The centurion heard of Jesus and sent some of the elders to him, asking him to come and heal his servant.
Yule
That is Luke 7, verse 3.
Luka 7 mstari wa 3.
Verse number 4.
Mstari wa 4 inasema hivi.
Let's continue.
Mstari wa 3 unasema, the centurion heard of Jesus. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Praise the Lord.
Amina.
They pleaded with Jesus to bless him, to heal his servant.
Wakamsihi Yesu kumbariki, kuponya yule mtumwa wake, na walipeana sababu,
And they gave a reason. He is worthy for this.
anastahili haya, mpatie tafadhali, kwa sababu alitusaidia kujenga hekalu.
Grant him because he helped us build the synagogue. A synagogue was a house of worship for the Jews.
Hiyo hekalu ilikuwa mahali pa kuabudia kwa wale Wayahudi.
They cherished it.
Waliipenda sana.
It seems it was not very easy to build a synagogue because of the expenses.
Inaonekana haikuwa rahisi kujenga lile hekalu kwa sababu ya ile matumishi, pesa ilikuwa kali.
And it reached the time
Ikafika wakati
the synagogue got stuck and they could not build.
hiyo hekalu ikaweza kukwama, hawangeijenga tena.
And it seems they went to this centurion man, and the centurion man was able to help them.
Inaonekana walienda kwa yule akida, na yule akida akaweza kuwasaidia.
We were looking at a question: why are religious people
Tulikuwa tunatazama swali, kwa nini watu wa dini,
very easily given out to the work of God?
kwa nini wanajipeana rahisi kwa kazi ya Mungu, ambao wanajiita wazungumzaji kwenye ndimi na wale wanakemea mapepo kikweli,
And people full of the Holy Spirit in our generation, they seem to be very stingy.
watu waliojawa kwa Roho Mtakatifu katika kizazi chetu wanaonekana kuwa ni wagumu kweli kweli, lakini watu wa dini, la kwanza nasema hivi,
But religious people, one, I say this, the children of the world are wiser than the children of the light.
watoto wa ulimwengu ni wenye zaidi ya kuliko watoto wenye nuru.
People who are in the world, they are wiser.
Watu walio kwenye ulimwengu
They know there is a blessing when you contribute to build the house of God.
wanajua kuna baraka unapochangia kujenga nyumba ya Mungu,
There is a generational blessing.
kuna baraka za kizazi.
You don't need to be forced.
Hauhitaji kulazimishwa.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Lift up your hand and say amen.
Mtu aseme amina.
You don't need to be forced.
Hauhitaji kulazimishwa.
Amen.
Amen.
When you talk to religious people,
Ukizungumza na watu wa kidini,
they have the fear
wana hofu kuu
of the things of God.
wa mambo ya Mungu.
Amen.
Amen.
Even when they come to the house of God, they really support their priests.
Lakini wanamaanisha wao wanasaidia sana makuhani wao.
Amen.
Amen.
And Churches, you know them.
Hawa makuhani wa hii makanisa,
And you go to repent there and ask them for fare.
na wewe umwambie tunataka fare ya kurudi nyumbani.
The priests,
Yule kuhani
they have a way to deal with those people.
wanajua jinsi ya kupambana na watu kama hao, kwa sababu zaidi ya neema wanatumia pia sheria.
Because apart from grace, they use the law. Praise the name of the Lord.
Amen.
If you are not their member, they will never appear in your functions.
Kama wewe sio mshirika wao, hawatawahi kuja kwenye sherehe zenu.
They know. And people know that.
Hawawezi. Na watu wanajua haya.
If you want them to appear, you have to pay all the years you are not coming.
Ukitaka waonekane, lazima ulipie hiyo miaka yote ambayo hukuwa unashiriki na wao.
And their people are well behaved.
Na kuna watu wao wako na tabia njema.
Here somebody will stay in his house for 5 years.
Mtu hata akikaa nje miaka 5.
Hapa. Somebody will stay in his home for 5 years.
Mtu amekaa kwake miaka 5, hata huwa hafanyi chochote kwa nyumba ya Mungu, lakini kitu kinatendeka.
He doesn't do anything in the house of God. When something happens,
Pastor, nikumbuke.
Pastor, msinisahau. Si mnanijua?
Nilikuwa hapo kidogo.
Si mnanielewa? That is not true commitment.
Hiyo si kujitolea vizuri.
True commitment is when I see your picture in the cell group, smiling.
Umetabasamu.
You're only 4 people, but you're happy.
Mko tu watu wanne. Mmefurahi.
That is true commitment.
Hiyo ni kujitolea kwa
True commitment is when I see your tithe.
Ninapoangalia fungu lako la 10.
You have given your tithe.
Umetoa fungu lako la 10.
You don't need to say, I know you.
Hata haipaswi kuniambia kwamba unanijua.
We see your actions.
Tutaona matendo yako.
Tell your neighbor, we don't know what you are saying. We want to see your actions.
Hatujui kile unachokisema, tunataka kuona matendo yako.
Mwambie jirani yako, acha mambo mengi.
Acha mambo mengi.
Leta matendo.
Matendo.
The children of the world, they are wiser.
Wana wa ulimwengu wao ni werevu.
They know how to take care
Wanajua jinsi ya kulinda
of their ministries.
huduma zao.
Amen.
Amen.
They know how to protect
Wanajua jinsi ya kutunza ama kulinda
outside enemies.
hata maadui wa nchi.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Number two, I say the children of the world, apart from being wiser,
La pili, nasema hivi, watoto wa ulimwengu kando na kuwa werevu,
they are people who don't like to see that the things of God are neglected.
ni watu ambao hawapendi kuona vitu vya Mungu vikiwa vimetengwa,
Although they are not so much committed,
hata kama hawajajitolea,
but when they hear anything about building or supporting the work of God.
lakini wakisikia jinsi ya kujenga ama kusaidia kazi ya Mungu.
One day, I went to the crusade
Siku moja alienda kwenye mkutano wa hadhara kule Miu, alikuwa anahubiri kule.
in Miu. I was preaching there. The members of the Miu church had organized the crusade.
Wale ambao ni wahudumu walikuwa wametengeneza huo.
Washirika walikuwa wamepanga hiyo crusade, lakini hawakuonekana siku ya crusade. Nikakuta mchungaji na vijana watatu wanatengeneza hiyo pulpit ya mbao. Hata mchungaji akajikonga na msumari, na mimi nikamsaidia na ule ufundi wangu hapa na pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So when the crusade time came,
Wakati wa mkutano wa hadhara ulipofika, alianza kuhubiri.
I started to preach. A religious man who goes to the Friends church, but he used to drink a bit.
Yule mtu wa kidini ambaye anaenda kanisa ya French na pia huwa anakunywa kidogo, alikuja kwenye mkutano na akasimama pale.
He came to the crusade and stood there and said, "Nyinyi watu wa Miu," anasema wakitachoni, "Nyinyi watu wa Miu,
Enyo abantu bemiyo,
nyinyi ni watu wachoyo sana.
enyo abantu mwenya khusesema ta.
Pastor amehubiri hapa na hapo hapa na hakuna hata mtu ameleta sukari.
Omwiwachi usingile mara sobulenya khumurera ata esukari yongene ta.
Mnasema tu ati amen kwa maduka yenu na kwa vitu zenu.
Mulasunganga busa amen
Mimi nimepata za miwa.
Ese ndikhalaka emikachi
Ninataka kumsupport kwa hii crusade.
nenya khumuyeta mukrusedi yeyi.
Nimetoa 5,000."
Nirusise chielefu chanje chirano.
Unafikiri ni yeye alikuwa anaongea? God was speaking through him.
Mungu alikuwa anazungumza ndani yake.
Then he took a basket.
Alichukua hata lile kikapu akaenda kwa kila lango ya kila biashara,
He went to every door of every shop to put there either kama unauza mboga, kama unauza.
weka ndani sukari.
Alinisaidia kupata vitu ya crusade ya wiki Nzima. Tulikula tukasaza. Nikahubiri yangu yote. Unajua wakikusupport injili inaongezeka. Na akasema kuanzia leo kama unaishi kwa hii soko na wewe haujui neno la Mungu, Mungu atakuja kufunga biashara yako.
Numenya nasomanyire likhuwa ly'omwana.
Na akamaliza. Na akasema mimi nimekunywa ndio, lakini nawaambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
That means the children of the world, religious people, they don't like to see the work of God in ruins.
Inamaanisha wana wa ulimwengu, watu wa kidini hawapendi kuona kazi ya Mungu ikiwa inaharibika.
They don't like it.
Hawapendi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That's why they keep.
Ndio sababu huwa wanatoa.
Number three, the children of the world, they are always ready and willing to sacrifice for God.
La tatu, watoto wa ulimwengu kila wakati wao wako tayari kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The children of the light,
Wana wa ulimwengu, wa mwangaza, wana wa mono, wale waumini wenyewe.
the children of the light, believers, they have what we call local church politics.
Tuko na siasa za kanisa za kikwetu, za mashinani, za mashinani.
Local. Anasema sasa wamesema tutoe hapa kwa praise. Tena wametukujia hapa kwa protocol. Tena wametukujia hapa. Si watu waambie kitu moja. Lakini walevi vile walielewa last week, asubuhi wamesahau. Wanasema tuanze tena. Wanatangaza meza, wanasema sasa jana tulikuwa tumepiga sherehe. Jana tulikuwa drinks, leo tuko bubbles. Lakini walokole akitoa 200.
Namuuma
Unajua hujatoa pesa mingi, umetoa 200 kwa ushirika, 100 kwa protocol na 300 kwa Eagles. Umefikiri umetoa mingi. Na 50 kwa youth. Na ule mtu wa dunia akiingia hivi kwa baa, elfu inaanguka. Si ataanguka nini? Akisema tu chupa mbili ni 500. Wewe unafikiri unatoa pesa mingi? Acha nikusaidie. 200 yenye ulitoa kwa ushirika, ongeza 100 ya protocol, hiyo ni mia ngapi? Sasa umetoa mahali pengi wapi? Ongeza 50 ya youth. Imefika 350. Ukiongeza 300 yenye umetuma kwa Sangalo Mission, na hiyo umetumia wiki mbili kusanya, inamaanisha kuna shida ambayo shetani huleta kwa mambo ya utoaji wa kanisa la Kristo. Bwana asifiwe sana. Ndiposa ukiangalia, nataka niwapatie statistics ya ukweli. Kampuni ya kwanza ambayo inaleta pesa mingi tax ni Safaricom, si ndio? Ya pili ni Kenya Breweries. Brewers. Watu wa sherehe. That means the people who go there.
inamaanisha watu wanaoenda kule.
Lakini ukienda kanisani wakupatie kazi ya kuhesabu sadaka, vitu ambavyo utakutana nao ni 50, 50, 50. Na hiyo ndio maana tumebaki kwa 50. Na watu wakiongelea wanasema huyu jamaa anaongea mambo ya pesa. Hapana, if you want to improve,
Ukitaka kuendelea mbele lazima utoe.
you must give. Do you know why people are always going to America? Because Americans are givers.
Waamerikani wanajua kutoa.
Kwa nini watu wanataka kwenda China kuishi huko? They are stingy.
Wao ni wavivu.
They do business.
Wanafanya biashara.
But Americans give grants.
Wale Waamerikani wanapeana zawadi.
Americans give green cards.
Huwa wanapeana zile green card.
Sindio? You come to their country, live there, they support you, they give you money to work, to stay there. Which nation can you get like that? Jaribu hata kwenda kuishi hapo Sudi kwetu. Hakuna green card tutakupea. Lakini unaona hao Wamarekani wanakupatia Nafasi ya kuishi nchi yao na wanakupatia pesa ya kuanza kuishi. Mama amekuja pale, mzee, watu walijaribu kumkona akarefuka. Kaanzisha kinaitwa Living Word
Living hope.
ama Living Hope. Anasimamia. Nilimuuliza ni nini kilikusukuma uje Afrika uishi hapa msituni? Alisema upendo kwa watu. Na ukimwona hajui kuomba sana kama wewe. Anasema Father in the name of Jesus, amen. Lakini wewe, I bind, I loose, I wrestle, I pull, I break, I bind, I pull, I scatter, I quack, I quack, I squeeze. But when it comes to action, make your prayers
Unapokuja, wacha utende maombi yako
directly in ratio with your service and giving.
iwe sambamba na jinsi unavyojitolea na huduma yako.
Make your prayers that
Wacha maombi yako yafanyike kwa jina la Yesu.
way. In Jesus' name. Stop looking as if you are the poorest person in the world. Acha kujiangalia, you are the poorest man in the world.
Wacha kujifanya maskini kabisa kwenye ulimwengu mzima.
Hata ukitembea wakikwambia kutoa unasema,
Mama ko.
mimi ndio mmeniandikia 1000. Nataka ujaribu hivi. Andikia kila mtu mshirika hata 1000. Tena wengine wakuje. Lakini andika leo mtapokea 1000 moja. Laini itakuwa kama huko Tengere. Hata 200 nilikuwa naona kwa TV hii ya masimu. Hata washirika wangu saa 12 umefika hapa Misango. Washirika wa Deliverance wako Misango. Waliko line. Ati angalia hawa ni wanapewa 200 200. Waliamkia saa ngapi? Saa 11. Ati mheshimiwa anakuja saa 2 atakuwa ametufuta. Lakini wakikuandikia 1000 moja kutoka kwa ushirika utahama. Why?
Kwa nini?
Because you are not wiser.
Wewe si mwerevu.
If you want to be a wise person,
Ukitaka kuwa mtu mwerevu,
let your seed
wacha mbegu yako. Wacha mbegu yako
help you to reap maximum results.
ikusaidie kuvuna mavuno.
Giving is one of the subjects I love.
Kutoa ni kitu kimoja ninapenda kufunza.
It's one of my favorite subjects.
Ni kile ambacho nakipenda kukifunza.
I used to love prayer, but now I love giving more.
Alikuwa anapenda kufunza maombi, lakini sasa hivi anapenda.
Why?
Kwa nini?
The devil fights giving.
Shetani anapigana na kutoa.
One of the things the devil is fighting is giving.
Vitu ambavyo shetani anapigana navyo ni kutoa.
Because of giving, I am saved.
Kwa sababu ya matoleo, nimesema Yesu alitoa maisha yake.
Jesus gave his life. The devil fights giving.
Shetani hupiga.
That is why when you talk about giving, there will be no amen, there will be no yes, there will be no sure. Nobody will stand. People will look at you with angles. Others will say, ameanza tena. Nasema tunamzoea.
Ndio sababu wakati tunazungumza juu ya matoleo, hakuna watu wanasema amina, hakuna watu wanatabasamu, hakuna mtu wa kurukaruka na kushangilia kwa sababu umesikia ni matoleo.
But when you say your children will be powerful,
Tunaposema watoto wenu watakuwa wa nguvu zaidi, mnachangamsha misuli kweli kweli.
the devil fights giving.
Shetani hupiga matoleo.
He fought Jesus.
Aliambia Yesu, alipigana na Yesu, alipigana na
No, he fought. When Jesus was born, Yesu alipozaliwa alitaka kuua yeye. Kwa sababu alijua ni kipawa kilichotolewa kwa sababu ya wokovu.
Amen.
Wewe unapotoa kitu, shetani anataka kukipiga usitoe tena. Anapiga roho yako na maswali, anapiga roho yako na kutu. Sasa wewe imagine unakuja kanisani unakaa na utoi. Wewe imagine. Lakini watu wakikutembelea unapokea bahasha yako. Watu wakikuja kwako wanakubariki. Watoto wako wakikuja kwako wanakubariki.
Sana. Oihali nikangoa malini. Umejikalia tu. Umejikalia. Nataka kufundisha hii maombi, giving na evangelism. Hii subject tatu nitakufundisha mpaka mwili yako ijae giving. Maana ukitembea you are just a giver. Yaani watu wakiongea juu ya giving wanasema yes. Yes, yes, yes. Nilienda kanisa lingine nikashtuka. Wakasema nataka kujenga, nataka kununua speaker, mtu amesimama. Yaani vile uliongea tu hivyo na mtu angesema kwa ground ni pesa ngapi? Lakini hapa mtu anasema we want to buy a speaker.
Tunataka kununua speaker.
Vile amesema hivyo anasema tuko wangapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Speaker ni 10,000. 1,000 moja utatupatia ngapi? Tuandike. Tukutane. Wanakunywa chai na wakichanga 10,000 mpaka wanakunywa chai 5,000 wakitafuta 10. Hamchei yose. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kusema vile dada amesema ungekuwa umesimama. Na unaweza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ungekuwa wewe umesema sema hiyo kitu ni pesa ngapi? Anakuambia acha nipige simu. Nasema 22. End month nitakupatia speaker. Mtu kama huyo watu watakuwa wanamuita kila harambee. Kuja, kuja kwa sababu umemwona hapa. Nyinyi ndio mmeharibu watoaji. Kwa sababu mtoaji mmoja mmemvamia watu wote wa kwenu wa boma yenu. Sasa kila mtu afanye kazi huko tu. Twende kwa hoja Yakobo, hoja ya ahola Mkenya yeye wesu. Kila mtu ako kwa mlango yake saa 2. Sasa masika asalile ali hospital tibili. Ndio maana watu ambao wanamesoma wamepata kazi hawakai nyumbani. Munania. Mtu akishuka tena kwa pikipiki ati kiongozi, sasa kiongozi, sasa kiongozi. Tuko tu wachache na ni pikipiki amenunua ati wasa kiongozi. Sasa akishuka kwa Probox mbona sumbua? Akishuka sasa kwa nini? Kwa Mercedes. Wow. Mwana wefe no kafa ule aliye Illuminati aliye. Aliachile peacekeeping Somalia. Let me tell you, we have to change as a church.
Wacha niwaambie. Lazima tubadilike kama kanisa.
What can we say about you?
Tunaweza sema nini juu?
One thing I want people to say about you.
Moja, nataka watu waseme,
Let people pray saying, help brother so and so.
watu saidie ndugu,
He has been a great giver in our ministry.
kwa sababu amekuwa mtoaji mkuu katika kanisa.
This subject of giving, if you don't understand it,
Hili ni neno la kutoa. Unaweza kosa kuielewa.
people will now con you.
Watu watakuita, watakukona.
Watakukona. Watakwambia, leta mtoto wako tumuombee. Amepagawa. Lakini kuja na ng'ombe. Sasa hitaji itafanya utoe ng'ombe. Mungu akubariki. Wangapi mwaka huu wamekuwa wanatoa fungu la 10? Simama. Mimi nimekuwa nikitoa fungu la 10. Simama. Ndiye nilifanya nikakuwa mchungaji. It opened my heaven.
Ilifungua mbingu yake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tithe
Kutoa fungu la 10
is the hardest part of giving.
ni kitu kigumu kabisa katika matoleo. Kutoa.
People can give to support some causes,
Watu wanaweza toa kusaidia vitu vingine, lakini kutoa fungu la 10
but tithe, it is a giving with a promise.
ni kutoa katika ahadi.
It has a promise.
Iko na ahadi.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
from today, be sensitive.
kuanzia hii leo wewe ukuwe makini, mbingu yako imefunguka.
Your heaven is open. God bless you.
Mungu awabariki.
Be sensitive.
Ukuwe makini, mbingu yako imefunguka, kwa sababu fungu la 10 huwa inafungua mbingu.
Your heaven is open. Because tithe opens heaven.
Amen.
Mungu akubariki. God loves.
Cheerful giver.
Let's give with joy.